Naam, Nick, tuko hapa katika bustani ya Uhuru Park na bustani hii ya Uhuru Park iko na uso mpya leo. Hivi leo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuja kuzindua bustani hii kama mradi wake wa mwisho katika miaka yake 10 ambaye amekuwa rais katika nchi hii ya Kenya. Na kwa sasa kama mpiga picha wangu anaweza onyesha, hatujakubalishwa kuingia ndani, manake pale yule mtu anaweza, kama uweza muona yule mtu kule anapoingia pale ndo magari yatakuwa yanaingia leo jioni, wakati rais na watakaomfuata watakaokuja kuzindua mradi huu wa Uhuru Park hapa hivi leo. Na jambo lingine ambalo tuliweza kuingia ndani awali, lakini hatungeweza kuingia ndani na kamera zetu, maanake walisema tuwezi piga picha ndani. Lakini jambo ambalo niliweza kutazama huko ndani ni kuwa bustani ya Uhuru Park iko na historia kubwa sana, Nick, katika nchi hii ya Kenya, na haswa mikutano mingi ya kisiasa ilikuwa inatekelezwa katika bustani hii. Na jambo moja la kushangaza ni kuwa lile eneo ambalo kwa Kiingereza tunaliita dais, ambao viongozi wengi walikuwa wanasimama hapo na kuongelesha Wakenya, jukwaa hilo, dais hiyo haimo tena. Haimo tena, na hapo kule ambayo dais iko imeangushwa na nyasi ndio ambayo imepandwa hapo. Na maeneo mengine ambayo pia tumeweza kuona kuna vidimbwi vya maji ambayo kuna tunaziita mini waterfalls, vidimbwi vya maji wameweza kupanda maua hapa na pale, wamepanda nyasi pia. Kuna maeneo ya Wakenya ambao wanaweza tembea ndani, na pia tumeweza kuona ndege. Kuna ndege ambayo imewekwa hapo ndani ambayo tumeelezwa kuwa ndege hiyo itakuwa pia hoteli ambayo Wakenya, ambayo eneo hili likifunguliwa kirasmi, Wakenya wataweza kuingia hapa ndani na kuweza kujivinjari vilivyo na kuwa na wakati mwema, yani wakati upasao. Na nikikuregesha nyuma kidogo Nika, ambapo nilikuwa nasema bustani ya Uhuru Park iko na historia kubwa sana haswa kwa nchi hii ya Kenya. Tunajua wakati wa rais aliyekuwa rais wa pili, Rais Daniel Arap Moi, ni radhi, Rais Arap Moi, kulikuwanga na tashwishi haswa katika bustani hii ya Uhuru Park, na aliyekuwa mshindi wa Nobel Laureate Prize ambaye ni mwenda zake Wangari Maathai ndiye alikuwanga mstari mbele wa kuhakikisha kuwa bustani hii ya Uhuru Park haitaharibika na itatuzwa. Na ni jambo la kufurahisha kuona kuwa viongozi ambao wameendelea kuja wameweza kukita mizizi na kuhakikisha kuwa bustani hii ya Uhuru Park iweze kubaki ili kuhakikisha kuwa nchi na jiji la Nairobi liweze kung'aa na liweze kung'aa vile navyosema. Na katika bustani hii haswa, acha nikueleze Nick, pia bustani hii ya Uhuru Park ilifunguliwa mwaka 1969 na rais wa kwanza ambaye ni mwenda zake Jomo Kenyatta. Na kutoka hapo tuliweza kuona pia rais wa pili ambaye ni Daniel Arap Moi aliweza pia kuapishwa hapa katika bustani hii ya Uhuru Park miaka na mikaka pia. Naye pia aliyemfuata rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki pia aliweza kuapishwa hapa katika bustani hii ya Uhuru Park. Huo ulikuwa mwaka 2002 ambapo aliweza kuapishwa hapa katika muhula wake wa kwanza, ambapo aliweza kuchukua usukani kutoka mwenda zake ambaye alikuwa Rais Daniel Arap Moi. Na hapo pia hapa tuliweza kuona pia mnamo wa mwaka 2017, ni radhi mwaka 2018 kuliweza kuwa pia na uapishaji ule ambao ulitekelezwa na ule ambao ulikuwa wa ambaye ni kiongozi wa Azimio anayeitwa Raila Odinga, ambao pia ulishikilika na ulitekelezwa katika bustani hii ya Uhuru Park. Na lakini ambao tunajua uapishaji huo ulileta tashwishi sana nchini mnamo wakati ulitekelezwa. Na kwa sasa jambo ambalo pia tunangojea kusikia na kuweza kutazama ni kuwa leo usiku kutakuwa na fataki. Fataki hizo zitakuwa kuashiria sherehe na kuashiria uzinduzi huu wa Rais Uhuru Kenyatta anapozindua bustani hii ya Uhuru Park, ili Wakenya waweze kuingia ndani na kujivinjari. Tuko hapa na tutakuletea taarifa zaidi unapotazama. Kwako Nick.
Asante sana Helen Aura kutoka Bustani ya Uhuru. Bila shaka akifuatilia kina zaidi, kama alivyokuarifu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatekeleza ufunguzi huo jioni ya leo, na kama alivyotaja ni kwamba fataki zitakuwepo kuashiria kwamba ni sura mpya ya Bustani ya Uhuru.